Habari, natumai mnaendelea vizuri. Tukiendelea na maendelezo yetu ya darasa la tovuti, leo tutaangalia tag ambazo zinatumika kutengeneza jedwali au kwa jina la Kiingereza table. Nafikiri hichi ndio Kiswahili chake vizuri kama sijakosea. Tukiangalia leo tag za kutengeneza jedwali zipo nyingi kidogo kama 10 hivi, lakini sio kwamba zote, yani zote zinatumika, lakini nyingine huwa zinatumika kwa ajili ya kukusanya, yani kukusanya tagi nyingine ndani yake. Mfano kama hizi tagi zote za jedwali, mfano yenyewe tagi ya kutengeneza jedwali inaitwa table, yani kama ambavyo kwa Kiingereza ilivyoandikwa hapa. Sasa hizi tagi zote za kutengeneza jedwali zitakaa ndani ya tagi ya table, na utafunga yani hizi zikiwa ndani ya tagi ya table. Na mfano nyingine, mfano kama tag ya caption, samani, tag ya yani column group, yani col group yenyewe kazi yake ni kukusanya tag za column, yani col. Mfano kama tag ya nini ya t head yenyewe hutumika kukusanya tag nyingine ambazo ni za hizi tunaita jedwali head. Jedwali head ndio hizi hapa, yani hizi ambazo zinakaa juu ya jedwali. Sasa zenyewe zinakusanya hizi tag za th, nini tag header. Na tag ya nini tbody yenyewe hutumika kukusanya tag za tr and td. Na kuna tag ya footer yenyewe pia huwa inakusanya tag za tr and td. Kwa hiyo kuna utakuta tag nyingine zenyewe kazi yake ni kukusanya tu, lakini hazina yani kazi muhimu sana, ni muhimu sana, lakini zina kazi yake ndani. Ukitumia attribute itakuwa zina maelezo, zina mchanganuo fulani wa kufanya hiyo sehemu ya body au sehemu ya head au sehemu ya footer hiyo inafanya kazi gani, lakini lenyewe hazina kitu kingine cha ziada isipokuwa ni ukusanyaji wa zile tagi nyingine. Kwa hiyo tukiangalia hapa kwenye hizi tagi zetu, tunaanza na tagi ya table. Kazi yake yenyewe kwanza kama unavyoona ni kutengeneza jedwali, yani hiyo table. Caption kazi yake ni kutengeneza yani kichwa cha habari cha jedwali, ambacho kichwa cha habari unaweza kuona kama hapa juu hapa, jedwali la tagi za leo. Kwa hiyo hii kazi yake ni kutengeneza hii nini kichwa cha habari cha nini cha jedwali. Na tagi nyingine ni ya column group. Hii hutumika kuweka nini hizi tagi za nini za column ndani yake. Sasa hizi tagi za column zinafanya kazi gani? Hizi kazi yake ni kutumika kuweka nini tabia za kila column au kuweka nini tunahitaji safu wima. Hizi hapa ndo safu wima hizi. Yaani hizi ndio tunaziita ni safu samani, hii safu wima. Kwa hiyo hili jedwali letu lina safu wima tatu hizi. Kwa hiyo hii tag ya col hutumika kuweka yani kwamba hii itakuwa na rangi gani, hii hapa itakuwa na rangi gani ukitaka, na hii itakuwa na rangi gani, itakuwa na urefu kiasi gani, upana kiasi gani ukitaka. Hii tag hii hapa ya nini ya col ndio huwa inafanya mchanganuo wapo. Alafu kuna tag ya t head. Yaani hii tag ya t head kazi yake ni kuweka mchanganuo wa hizi nini hizi, hii hapa, hii ambayo nimeiweka hapa, hii ndio tunaita ni header ya jedwali hii hapa. Kama namba, tagi, maelezo, hii ndio tunaita ni head ya jedwali. Kwa hiyo hii kazi yake ni kutumika kutengeneza hii header au nini kichwa cha habari cha nini cha kichwa cha habari naweza nikasema ni hiki hapa ambayo tunaita caption, lakini hii si tunazihitaji, tunaweza tukasema ni jedwali wima au kikaa juu cha nini cha jedwali. Kwa hiyo hizi hutumika mfano kwa ajili ya kuweka hii moja, kila moja katika hapa tunatumia table header. Kwa hiyo hii hutumika kuweka nini safu wima za nini za hiyo jedwali. Na tag board yenyewe sasa ndio hizi hapa, yaani ni kama kiwiliwili cha nini cha jedwali. Hizi ndio tunaita tag board. Kwa hiyo hii hapa juu inaitwa tag header, hizi hapa ndani zinaitwa tag body ambacho ni kama kiwiliwili, alafu kuna tag footer. Bahati mbaya hii table yetu, hii jedwali letu hapa halina nini footer, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukawa na nini unataji jedwali ambalo linakuwa na footer, yani tunaita nini kija chini. Kwa hiyo nafikiri sijui kama ni lugha yake ni sahihi ya Kiswahili. Kwa hiyo hiki hapa tunaita ni kija juu, Na chini yake kama kuna kitu kingine ambacho labda kama unatafuta jumla ya namba au jumla ya nini, kwa hiyo kile ndio tunaita nini kija chini cha nini cha jedwali. Kwa hiyo tunaita ni tag nini t foot. Huwa hii ndio inatumika kuweka hiyo kija chini cha jedwali au futa ya nini ya jedwali. Tag body ndio hichi ambacho ni kama tunasema ni kiwiliwili, yani ni kama ndio mwili wenyewe wa table, unaweka zile habari zote za ambazo zinahusu jedwali. Sasa zenyewe ndani yake zinakuwa hizo na tag nini tag row. Rows ni kama mistari ambayo tunasema ni kama hii hapa, hii ni rows na hii ni row. Kwa hiyo kila sehemu katika hii t-body utatenganisha kwa row moja baada ya nyingine, na ndani yake ndio kunakuwa na tunaita ni column, ni table column au cell kwa Kiingereza. Sasa hiki nafikiri kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni chumba kimoja kimoja ambacho katika kila row na tunaweza tukakiita. Mfano kama hapa una chumba kimoja, cha pili, cha tatu. Hivyo kuna row ya pili nini, kuna chumba mstari wa pili, kuna chumba cha kwanza, cha pili na cha tatu. Yaani hivyo hivyo katika kila nini row kuna chumba. Kwa hiyo hii T nini TD huwa ina nini inachanganua hivyo kwamba unatengeneza kila chumba katika kila row. Kwa hiyo hizi ndio tag ambazo zinatumika katika utengenezaji wa nini wa jedwali. Mwisho ndio hiyo ya futa ambayo hapa kwenye jedwali letu, kwa sababu ni katika jedwali letu hatuna futa, lakini kuna majedwali mengine huwa yanahitaji futa, yani yanahitaji hiyo t footer. Kwa hizi ndio tag ambazo zinatumika katika utengenezaji wa jedwali. Kwa sababu gani nimetengeneza hii yani hii nini namna leo ya kufundisha, nimeamua nitengeneze na hii jedwali kabisa ili nipate kuonyesha namna ambavyo inakaa hilo jedwali na jinsi ambavyo utaweza kutengenezea nini katika nini kurasa zako za tovuti. Sasa tukienda katika Sublime Text katika utengenezaji, tuende hapa, nimetengeneza hili faili ambalo nikaliita table.html. Kama kawaida lazima nini uanze na hizo doc type HTML, nini HTML na ufunge mwisho, alafu nini uanze na hizo head, uje na body. Hapa leo katika head tunaweka tu title ni table, alafu tukaweka hii table kama unavyoona hapa. Hii hapa tukaweka caption ni kuhusu table, alafu tukaweka ile nini col group tags ambayo yenyewe ndani yake utaweka column, lakini mbili ground nini rangi yake zile column, yani ile mistari wima ile itakuwa ni nyekundu na mmoja utakuwa ni nini ni rangi ya njano. Kwa hiyo hizi ndio zitakuwa zinachanganua kila mstari wima unakuwa na tabia gani, zile nini kwa Kiingereza tunaita column. Alafu tunakuwa na tag head, header ya column, zile vichwa vya habari vya kila column, yani mstari wima. Kwa hiyo tutakuwa na nini hapa jedwali letu tutaweka namba, alafu tutakuwa na nyingine ambayo ni tag. Hapa tumeweka jina gani? Tumeweka hivyo tag sawa sawa. Alafu tutakuwa na maelezo kama ambavyo tunaona hapa, hii hapa. Kwa hiyo hizi hapa tunaziita ni chumba, kila chumba kimoja katika row au katika mstari. Hiki ni chumba kimoja, lakini katika header chumba hakitenganishwi kwa kutumia TD, kinatenganishwa kwa kutumia TH. Kwa hiyo unatakiwa utofautishe hapa. Katika T head tunaweka TR, lakini katika kila chumba kimoja hatuweki TD, tunaweka TH kwa sababu zenyewe ni table header au ni vichwa vya habari vya kila mstari wima. Lakini katika body zile TR tutaweka table, yani chumba cha TD. Hizi ndio tofauti zake. Katika head tutaweka TH, katika nini body T body hapa kama unavyoona tutaweka ni TD. Hii ndio tofauti. Kwa hiyo katika kila nini chumba kimoja, kwa sababu kuna nini mistari wima mitatu katika nini kile nini T head, basi huku katika T body hakikisha nako unaweka katika namna ya nini ya vyumba vitatu, kwa sababu inatakiwa iende kwa mtindo huo huo. Ukisema unaweka viwili, itaweka viwili, lakini itakuwa hiyo nini jedwali lako halina shape nzuri. Kwa hiyo hizi T nini T nini TD zinakaa ndani ya TR kuonyesha kwamba ni vyumba katika kila mstari mmoja kama ambavyo hapa unaona.
Kwa hiyo nimetengeneza hivyo, nimetengeneza kama hili hapa jedwali letu lilivyokuwepo hapa ninavyoonyesha, nimetengeneza ili nikuonyeshe jinsi ambavyo litatokea. Kwa hiyo katika kila mstari mmoja hivi hapa, katika kila mstari mmoja utatengeneza tag ya TR, alafu ndani utaweka TD kwa nini tatu, na utaweka maelezo ambayo unataka katika kila hiyo nini chumba kimoja cha nini cha tag ya TD. Kwa hiyo utaendelea hivyo mpaka mwisho, utaweka nini T-foot ambayo yenyewe inakuwa ndio ile ya chini, kija chini cha nini cha jedwali. Kwa hiyo nako pia ukitaka utaweka nini TR, alafu utaweka hizo nini TD za chumba katika kila hiyo nini yani T-foot. Kwa hiyo hivi ndio namna ambavyo tunatengeneza majedwali yetu katika nini kurasa zetu za tovuti. Labda nikuonyeshe katika nini, katika jinsi inavyofanya kazi na itakavyoonekana katika nini browser. Hakikisha kwanza una nini, unafanya server yako na run au inafanya kazi, umeanzisha, alafu tuende katika browser ya Edge. Kama kawaida tutafungua localhost tovuti hapa tayari. Ukifungua itakuja ile nini page yetu nini kurasa yetu ya index ya ambayo lazima ya mwanzo nimeweka linki pale kama tulivyofundisha darasa lililopita jinsi ya kuweka linki, nafikiri unafahamu. Hii utaweka ambayo inaenda, ukiangalia huku chini nikiweka nini kasa hapa, ukiangalia kwa huku chini itakuonyesha kwamba tunaenda kwenye table.html imetokeza. Kwa hiyo ukikliki hapa itafungua ile nini jedwali letu ambalo utaangalia caption hapa ilikuwa imeweka nini kuhusu table ambayo ni kichwa cha habari cha table yetu, na utaona ina nini mistari wima mitatu au column, na katika kila column ile tag ya column imechanganua kwamba column ya kwanza na ya pili ziwe na rangi nyekundu, ya tatu iwe na rangi ya njano. Na ukiangalia katika ile th ambapo zenyewe zina th ziko tatu, utaona namba, tag na maelezo kama ambavyo inaonekana hapa. Kuna th ya kwanza ambayo ina namba, ya pili ina tag, ya tatu ina maelezo. Hapa hatuweki TD, ndio na hivi ndio itakavyoonekana hapa juu. Alafu tutakuja kwenye T-board zenyewe ndio utakuta kuna zile TR row ambazo tunatumia TD ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tutaweka yale maelezo kama ambavyo unayaona hapa. Alafu mwisho kabisa nikaweka T-foot. Sasa T-foot TD ya kwanza sikuweka chochote na TD ya pili sikuweka chochote, lakini TD ya tatu nikaweka kwamba nenda katika jedwali lenye kija chini. Kwa hiyo hapa nitaonyesha jedwali ambalo unaweza ukatumia kwa ajili ya kija chini yani. Lakini hii nitaonyesha kwenye video inayofuata. Kwa leo tuishie hapa. Kama kuna swali lolote wewe andika komenti yako chini ya nini ya video hii au video yoyote ile kama kuna swali, au nitumie email katika nini, katika email yangu ambayo naitumia kwenye hiyo nini, kwenye hii channel yetu ya kufundisha utengenezaji wa kurasa za tovuti. Asanteni sana kwa leo, tuishie hapa. Tuonane kwenye video inayofuata.